Bado katika masuala ya elimu, tunaambiwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Leonard Akwilapo amewataka wananchi kuhakikisha wanajitolea nguvu zao kujenga miundombinu ya shule ikiwemo madarasa pamoja na vyoo kwa ajili ya wanafunzi, ambapo serikali yenyewe itatoa fedha kwa ajili ya kununua mabati ya kuezekea majengo yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi.
Katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Leonard Akwilapo anatoa agizo hilo wakati akifunga maadhimisho ya Juma la Elimu Duniani, ambapo kitaifa juma hilo limeadhimishwa wilayani Nanyumbu, wilaya ambayo inakabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu pamoja na vyoo vya wanafunzi. Akwilapo anasema kuwa wakati serikali inaendelea na ujenzi wa vyumba vya madarasa, wananchi wanapaswa kuchangia nguvu zao kwa kuanza kujenga miundombinu hiyo, na serikali itamalizia kwa kutoa mabati ya kuezekea.
Iwe ni aibu kwa wazazi kulalamika eti shule yetu haina matundu ya vyoo. Hii kitu sio kitu kikubwa sana, sio teknolojia kubwa ya kupeleka roketi kwenye sayari za juu. Ni kuchimba chini, kuchimba chini, mnapata choo, mnachukua magogo ya miti mnaweka, mnajitolea, mnafyatua matofali tena ya kuchoma, mnajenga. Wizara itawaletea mabati. Nawaambia sisi tutaleta mabati, lakini mjitolee na nyinyi. Kwa upande wa madarasa tunajenga sisi na tutaendelea kujenga.
Juma la Elimu limekutanisha mashirika yanayounda mtandao wa elimu TENMET na kuhamasisha uwajibikaji wa pamoja kwa elimu bora na jumuishi, juma ambalo limefanya wakazi wa Nanyumbu kuhamasika kushiriki katika uboreshaji wa elimu.
Kama wahusika pia wa elimu, tunaomba wizara yako kwanza uweze kuongeza bajeti ya elimu na izingatie mahitaji ya watoto wa aina zote.
Kwa wilaya ya Nanyumbu ni 3% tu ya shule ndo zinatoa lishe, zinatoa chakula cha mchana, na ambapo sehemu nyingine kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro shule 79% zinatoa chakula cha mchana shuleni. Hili nalo ni eneo ambalo kwa kweli kama tunataka mkoa wetu wa Mtwara, tunataka wilaya yetu Nanyumbu inyanyuke kielimu, ni lazima pia tuzingatie sana swala la lishe.
Natoa changamoto kwamba wazazi sisi tuwe changamoto kujitolea, kama matofali, michango yote itahitajika shuleni tuwe tunajitolea kwa wazazi wote wa kike na wa kiume.
Kutoka wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.